Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahaman, amin amin ya rabbil alamin. Naam, tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Mabadi al-Fiqhiyya juzu ya 4 katika mlango unaozungumzia dimaul mar'a, damu za mwanamke. Kwenye fasli iliyopita tulizungumzia alhaidha walstihadha kwa ufupi kabisa, na hapa leo inshallah tunaimalizia nukta ya annifasu, nukta ya annifas. Sheikh anatuambia annifasu huwa damun yakhruju, ni damu inayotoka aqiba alwiladati, baada tu ya kuzaa. Huwa damun yakhruju, ni damu inayotoka aqiba alwiladati, baada ya kuzaa. Huwa damun yakhruju, ni damu inayotoka aqiba alwiladati, baada ya kuzaa. Wa aqalluhu, uchache wake kutoka lahadhatun, ni kitambo tu kidogo tu. Wa aqalluhu, na uchache wake lahadhatun, ni kitambo. Wa aktharuhu, na wingi wake situna yauma, ni siku 60. Wa aktharuhu, na wingi wake situna yauma, ni siku 60. Wa ghalibuhu, na ghalibu yake, yani wanawake walio wengi, arbauna yauma, ni siku 40. Wa ghalibuhu, na ghalibu yake, kawaida yake arbauna yauma, ni siku 40. Kuhusiana na hizi siku 40 ni kwamba kuna hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha, Allah amridhie, iliyo katika amerawi Abu Dauda wa Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo, kwamba anasema kanat nufasau, walikuwa wanawake walio katika nifasi, ala ahadi nabii sallallahu alaihi wasallama, katika zama za Mtume, tajlisu 40 yauman, wanakaa siku 40, yani wanakaa siku 40 kwa maana wanajizuiliana na ibada. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, ajma ahlul ilmi min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wameafikiana, wamekubaliana, imejumuika kauli ya wenye elimu katika maswahaba ya Mtume na wale waman baadahu, na wale ambao walikuja baada yao, ala anna nufasa, kwamba wanawake walio katika nifasi, tadau salata, wanaacha kuswali 40 yauman, kwa muda siku 40, ila isipokuwa antara tuhura, pale atakapoona tohara, ametoharika, kabla dhalika, kabla hapo, yani akiona ametoharika siku ya kwanza imetoharika, au siku ya pili, au ndani ya siku 10 tu amesafika, fatakhtasilu, atakoga, watusali, na atakuswali, kwa maana ataswali, atafunga na ibada zote ambazo zilikuwa zimezuiliwa kwa mujibu wa sheria na hicho kizuizi ambacho kilichokuwa kimemkabili. Kwa maana hiyo itakuwa sasa ameshafunguka, na wala tusiwe na mazoea kwamba nasubiri siku 40, maana wengi utasikia yuko katika 40, yuko katika 40, wakati 40 pale kwamba yeye ameshasafika, maskini ameshasafika. Na kama ameshasafika sasa, ina maana anatakikana sasa aingie katika ibada, na akija akisafika halafu akasema anaacha kuswali kwamba siku 40 hazijafika, na hali ya kuwa ameshasafika, swala zote zile itakuwa anadaiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zilipe. Tayib. Kwa hivyo hicho ilikuwa ni kipengele cha nifasi. Na hizi siku 60 ni kwamba imepokelewa kwamba kuna wanavyuoni wale matabiina, maana matabiina wale ambao walikuja baada ya maswahaba wale, yani wanafunzi wa maswahaba, kwamba kuna wanawake wale walionekana kwamba wamekaa katika nifasi kwa muda wa miezi miwili, yani muda wa miezi miwili inaonekana bado nifasi inaonekana. Kwa maana hiyo madhhabi ya Kishafi wakichukulia hoja hiyo kwamba wingi wake ni miezi miwili. Kwa maana hiyo ikipita miezi miwili kuendelea mbele sasa huko inarudi kule ile katika damu ya istihadha, damu ya ugonjwa. Tayib. Kwa hivyo hichi ni kipengele cha anifasi. Na akaendelea hapo alisema waghalibu 40 yauma, na kawaida yake ni siku 40. Kuna sentensi ameingiza, sentensi hii ilikuwa ikaikule katika alhaidhi. Amesema hivi wama naqasu an ahli alhaidhi, na pale itakapopungua katika ule uchache wa hedhi. Uchache wa hedhi ni siku na usiku na mchana, ikipungua hapo Au zada ala akthar alhaidhi, au ikazidi kwenye wingi wa hedhi, fahuwa istihadha, hiyo ni istihadha. Kwa maana ikipungua chini ya siku na siku moja au ikapindukia siku 15, tumeshazungumza hiyo inakuwa ni istihadha. Ilikuwa ni istihadha ambayo alhamdulillah kwa uchache angalau tulipata mwangaza fulani wa kujua istihadha na yale ambayo yanayoambatana naye huyo ambaye yuko katika mtihani huo. Shekhe anaendelea hapa kutukumbusha kipengele kingine, anasema wa aqallu zamani alhamli, uchache wa muda ya mimba kukaa tumboni, 6 ashhuri, ni miezi 6, wala hadhatan, na vitambo viwili. Wa aqallu zamani alhamli, uchache wa mimba, uchache wa muda wa mimba kukaa tumboni mle ni 6 ashhuri, ni miezi 6, wala hadhatan, na lahadha mbili. Lahadha mbili kwa siku mbili, na kwa masaa mawili, inawezekana lahadhatan hakadha. Wa ghalibuhu, na wingi wake 9 ashhuri, ni miezi 9. Wa ghalibuhu, na wingi wake 9 ashhuri, ni miezi 9. Wa aktharuhu, na wingi wake 4 sinina, ni miaka 4. Wa aktharuhu, na wingi wake ni miaka 4 sinina, yani mimba kukaa miaka 4 tumboni. Kuna kisa hichi ambacho kinategemea na madhhabi ya Kishafi cha kuna mwanamke anaitwa mraatu Muhammad ibn Ajlan. Huyu mwanamke mke wa Muhammad ibn Ajlan, inaambiwa huyu yeye alikaa na mimba kwa muda miezi 4, miaka 4. Lakini inasema vile vile huyu Muhammad ibn Ajlan mwenyewe alikaa tumboni kwa mamake kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo hizi ni kauli zipo, wako wanaona visa hivi ni hakika na wako wanaona visa hivi wamevipuuza. Lakini madhhabi ya Kishafi hichi kisa inaonekana wamekichukua kwamba mimba wingi wake ni miaka 4 kwa sababu ya kisa hicho cha mraatu Muhammad bin Ajlan. Lakini pia vile vile Muhammad bin Ajlan mwenyewe kwamba alikaa tumboni kwa mamake kwa muda wa miaka 3. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Haya, tumalizie na kipengele hichi ambacho nimesema nacho vile vile tukigusie. Kule tumetajiwa katika mlango wetu mwanzo hapa kwamba uchache wa hedhi muda wa kuanza hedhi ni muda wa miaka 9, miaka 9. Mwisho wake je? Yaani mwanamke miezi 9 kuanzia miaka 9 hapo wakati wote anaweza kupata hedhi. Lakini je, mwisho wake, yani kukoma kwa hedhi ni muda gani? Hapa kuna kauli mbalimbali ambazo tutasoma hapa. Kauli ya kwanza ni kauli ya Mama Aisha, amesema hii, idha balaghati 50 sana, mwanamke akifikia miaka 50, kharajat min haddi alhaidh, anatoka kwenye mpaka wa hedhi, kwa maana hedhi ina sita, hedhi ina sita. Na vile vile kuna kauli nyingine hii ya mama huyo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema anna nisal aajam, yani wanawake wa Kiajemi waliokuwa sio Arabu, wale wanawake ambao sio Arabu, ya isna fil mahidhi, wanasita kupata hedhi, fi 50, katika umri wa miaka 50. Wa nisaa Bani Hashim, na wanawake wa Kibani Hashim, wa ghairuhu wa ghairihim min al-arab, na wanawake wengine katika wanawake mbalimbali wa Kiarabu, hawa ni sitina, ni sitina sana, miaka 60. Kwa hiyo ni kwamba wanawake wengi wa Kiarabu wana sita, hedhi yao inakoma kwa muda wa miaka 60. Na kwamba kuna habari hii kwamba inna Hinda binta Abi Ubaidata, Hindi huyu binti Abi Ubaida bin Abdillah bin Zama, waladat Musa bin Abdillah, alimzaa Musa bin Abdillah bin Hasan bin Ali bin Abi Talib, walaha 60 sana, akiwa huyu mwanamke akiwa na miaka 60, akiwa na miaka 60. Kwa maana inaonekana kwamba kuna wanawake ambao wanakaa wana hedhi inakoma kwa muda wa miaka 50 na kuna wengine pengine miaka 60, ala kulli hali, wallahu alam. Kwa hivyo nisema kipengele hichi nacho kifahamike. Na nukta ya mwisho kabisa ambayo hii itakatuigusie hasa katika kipengele kile cha eda, kuna baadhi ya wanawake wengine wako katika hedhi, haijasita hedhi yao, lakini tu pale ambapo wanapoachwa basi huwa huku nyuma ameshatumilia vidonge vya kuzuia hedhi isije, wanazuia vidonge, wanatumia vidonge ama dawa fulani hedhi isije. Kwa maana hiyo hedhi haionekani. Kwa hivyo sasa anakaa eda kwa muda miezi mitatu, Anakaa eda miezi 3, jambo ambalo si sahihi, kwa sababu ya kustopika hedhi inajulikana, inatakikana vile alivyovifunga aviondoe, halafu hedhi irudi, ndio ahisabu sasa eda yake, na isiyo kwamba ahesabu miezi 3 wakati bado yuko katika mfumo wa hedhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham birahmatika wa judika karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.